Mheshimiwa Rais, nami niungane na wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali chake kutujalia uhai na uzima na tukaweza kuhudhuria katika uwanja huu wa Makombeni, uwanja wenye historia ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tukaweza kuendelea na shughuli zetu za kampeni kwa salama na amani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, lakini tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu safari hii uliyoianza uiendeleze kwa salama na umalize kwa salama na kwa ushindi mkubwa sana. Ndugu wananchi na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi tumekusudia kuendelea kunadi sera zetu. Kwa sisi ni tofauti na wengine. Sisi tutaeleza tuliyoyafanya na tunayotarajia kuyafanya. Tofauti yetu ya sisi na wao, wao hawana cha kueleza walichokifanya, na bahati mbaya sana hawaelezi nini watakifanya. Wanahubiri chuki, wanahubiri fujo, wanahubiri uvunjifu wa amani. Nataka niwaambie, wako viongozi duniani wamekuwa kama mkia wa mbuzi. Mheshimiwa Rais, mkia wa mbuzi haumfai mwenyewe wala haumfai mchunga. Maana ukihubiri fujo halikusaidii wewe wala haliwasaidii wananchi, linakwenda kuwaathiri wananchi wetu wa Zanzibar. Naomba sana nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar na hasa wale wa vyama vingine, maana najua wana CCM hakuna ambaye atakwenda kwenye jambo hili. Watafakari, waangalie, halafu waamue kuchagua maendeleo badala ya kuchagua vurugu. Nayasema haya kwa sababu Pemba na wilaya yetu ya Mkoani yameshafanyika mambo ambayo hayakuleta tija na badala yake ni athari kwa wananchi. Ukivunja sheria, wanaohusika watashughulika na wewe, lakini ukidumisha amani, upendo wa nafsi wako utakuwepo, lakini na upendo hata wa Mwenyezi Mungu utakuwepo. Ndugu zangu wananchi wa Mkoani wenzangu, kazi kubwa ambayo imefanywa na Dr. Mwinyi ni kazi ya kutukuka. Malipo yake tumpe kura za ndio pale Oktoba 29. Miradi ni mingi kwenye wilaya yetu ya Mkoani na mkoa wetu wa Kusini na mikoa mingine yote ya Zanzibar. Nami nikiwa msaidizi wa karibu sana wa Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi ya kuzunguka kwenye miradi mingi Unguja na Pemba. Kwenye maeneo yote nilipokuwa nazunguka, nilikutana na mambo matatu.
La kwanza, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wananchi kila nilipokwenda wamenipa salamu, nipeleke salamu za kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni kumuombea dua. Walikuwa wanaendelea kumuombea dua sana na hadi sasa tunafanya hivi. Lakini la tatu, walikuwa wananichomekea na salamu zile nimfikishie Mheshimiwa Rais kwamba kwenye maeneo yao kuna jambo fulani linahitajika. Nami nilikuwa nafanya hivyo na hatimaye Mheshimiwa Rais alikuwa anayatekeleza mahitaji yao. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa mkoani, heshima hii kwa Daktari Hussein Mwinyi lazima tuendelee kuitunza, kuiheshimu na kuilinda kwa kutoa kura za ndio Oktoba 29. Na hawa watu wameleta maombi, hawataki kushindwa kidogo. CCM oye! Haya wanayofanya ni maombi kwa wananchi wa Pemba na wa Zanzibar kwa ujumla, kwamba hawa hawataki kushindwa kidogo, wanataka kushindwa kweli kweli ili kuondosha yale malalamiko. Na mimi naamini uwezo wa kufanya hivyo upo, nia ya kufanya hivyo ipo, na nguvu ya kufanya hivyo ipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nashangaa sana, kiongozi unasimama unatukana serikali. Najiuliza, huyu mzima? Jana nilikuwepo pale Kiwani sokoni, nikawaambia wana Kiwani, huyu hapa ni shemegi, lakini si shemegi wa kuaminika, maana huu ushemegi huu hapa ni kundi la 7. Kwa hiyo inawezekana yakafika 20. Kwa hiyo ushemegi haya, lakini kura no. Na tumekubaliana hivi kwa sababu tumeona ni mtu asiye na mwelekeo. Na nilikuwa nawaambia jana wana Kiwani na leo nawaambia wana Makombeni, kama wewe unaitukana serikali, kwanza kaa pembeni ili huo uhalali unaotengeneza wewe msafi. Lakini mbona hutoki, uko umo umo shehe, wewe una nini? Sasa huyu dawa yake 29 tumfanyie ile dawa yake. CCM oye! Tuko tayari. Hii ndio shida ya kuchukua watu ambao hawajui kuongoza wakataka kuongoza. Nilikuwa namwambia naibu, katafute video ya siku ambayo tulikuwa tunamzika mahali kule Mtambwe. Huyu mtu alikuwa kakaa kule, shati imefunga kifungo kimoja kiko juu, kimoja kiko chini, hata hivi vifungo haviko sawa. Leo unapata wapi jeuri hii ya kumtukana rais? Unapata wapi jeuri hii ya kuwatukana CCM? Hivi vitu havivumiliki, lakini sisi tuwe waungwana na tuheshimu maelekezo ya viongozi wetu. Twende tukawajibu kwa kutia kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie hakuna mbadala wa Rais Mwinyi nchi hii ya Zanzibar. Walitusema sana Mheshimiwa Rais wakati tumeanza ujenzi wa masoko pale Unguja, wakasema makamu amechukua fedha zake na rais amepewa fungu lake. Tukanyamaza kimya, tukasema wacha tumalize masoko. Masoko yalipomaliza ndio wa kwanza wanaleta vimemo, na mimi nataka mlango. Mlango wa nini? Siwende kwa fundi ukachonge. Sasa hivi tunajenga mabarabara. Walipiga kelele sana barabara ya airport Mnazi Mmoja, wakasema barabara mpya ya juzi ile wanaiharibu pesa tu, wameshachukua fedha zao. Makamu akafunguliwa akaunti yake na rais anaweka fedha zake. Tukawaambia shekhe, nyie hamjui barabara, subirini Dr. Mwinyi awajengee barabara. Sasa hivi wamekaa kama wenda azimu, anatoka airport anakwenda mpaka Mnazi Mmoja, anapinda anarudi tena airport. Unakwenda wapi wewe? CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini tunaendeleza Unguja na Pemba. Mheshimiwa Rais juzi kwenye wilaya hii ya Mkoani, karibuni tu, nadhani uliona klipu moja ya wananchi wanalalamika kuhusu mikarafui. Waliirusha sana ile barabara imejengwa, kuna eneo Mtambile inaitwa Kabinti ya Kuti, inatokea na Nguji. Lile eneo tokea dunia hii imeumbwa hapajawahi kuwa na barabara. Bahati njema mheshimiwa, mie kule na watu nawajua sana, ni watu wa maendeleo, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Chake Chake. Nikawapigia simu, hii taarifa mnayo? Wakasema hatuna. Wakasema makamo, tuachie mpaka kesho saa 4 asubuhi. Mheshimiwa, wamekwenda wamesema hii barabara nyinyi mnajenga mita 8, kama mna uwezo wa kujenga mita 16, hii mikarafuu yote ikateni, sisi tunataka maendeleo. CCM oye! Wanajaribu kutengeneza vitu kuwatia wananchi chuki, lakini wananchi hawa wanampenda Dr. Mwinyi. Chaguo la wananchi hawa ni Dr. Mwinyi. Mapenzi hayanunuliwi ndugu yangu, mapenzi yako kwenye moyo. Moyo wa wananchi wa Zanzibar ni Dr. Mwinyi na hatuna mbadala. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wenzangu, tuendelee kufanya kampeni zetu za kistaarabu. Hawa watu hawajui hata wanachokifanya. Wanasema wao sio serikali ya wakandarasi. Wakandarasi wanajenga mabarabara, wanajenga mashule, wanajenga mahospitali. Unawakataaje hawa? Hoja yao wanauliza fedha zinapata wapi? Dr. Mwinyi mbunifu. Serikali ya Dr. Mwinyi bunifu. Mheshimiwa, kuna mambo saa nyingine hayapaswi kusema, lakini inabidi tuseme. Wanazungumzia mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ZRB. Sasa ukiwa mwenyekiti ndio iweje? Wenye viti washapita wengi. Tumepitisha sheria ya kutaka ZRA iwe mamlaka kwa kazi zake. Moja kati ya watu mheshimiwa ambao walileta shida na hawakukubali, hawataki, na hawataki kwa sababu ya maslahi yao. Tumebinafsisha ama tume outsource airport. Mheshimiwa, unakumbuka walileta fujo nyingi sana, maneno ya kashfa mengi mno, kwa sababu mlikuwa mna mikono yao. Mheshimiwa, nimekwenda airport mimi binafsi nikapachua makaratasi yana majina ya viongozi wenzetu, yana jina yako pale. Mimi mwanasheria, we mwanasheria wa nini shekhe? Nikamwambia mtu wangu, pachua hayo makaratasi, huyu kiongozi hastahiki kuwa na makaratasi hapa. Acheni masilahi binafsi. Dr. Mwinyi amekuja kuijenga Zanzibar. Wanaotoka nje wanashukuru, wanaotoka Tanzania bara wanashukuru. Nyie humu ndani hamna shukurani. Lakini Kiongozi wetu wa umma huu amesema, man la yashkuru nasa la yashkurullah, asiyemshukuru binadamu mwenzake hata Mungu hamshukuru huyo. Sasa ndugu zangu wa Pemba, ndugu zangu wa Makombeni, ndugu zangu wa Mkoani, ndugu zangu wa Kusini, naomba sana tuendelee kulinda heshima ya Dr. Mwinyi kwa kumwekea kura nyingi za ndio. Ule mkakati wa nyumba kwa nyumba, ule mkakati wa nyumba kwa nyumba, rafiki kwa rafiki, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, uendelee. Na wanasema bana, sisi tutaunda timu maalum ya kuja kushughulikia jimbo la Kiwani kwa sababu yuko makamu wa pili. Nawaambia, ikiwa hamna nyumba ya kukaa njoni nitawapa, lakini nawatandika asubuhi mapema sana. Hili halina mjadala. Ikiwa nyote mtatoka mpaka Kigoma mnakuja Kiwani, karibuni tena kwa amani. Lakini suala la kushindwa ni kama kufa na binadamu. Hili haliepukiki, hakuna mtu ataepuka kifo, na ACT lazima wafe pale. CCM oye! Mmenielewa vizuri? Hili halina mjadala. Leo tupo mkoani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wagombea wetu wamekuja hapa na wagombea wenzangu wamekuja hapa. Naomba nitumie nafasi hii kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutampa kura Dr. Samia. Mikono juu tunaomchagua Daktari Samia. Mikono juu, asiyenyosha mchawi. CCM oye! Namwombea kura jemedari wa maendeleo Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, mzee wa miradi, na miradi itaendelea hata kesho tunakwenda kwenye mradi. Mikono juu tunaompa kura Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Namwombea kura Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkoani na wabunge wote wa mkoa wa Kusini na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Mbarawa namwombea kura hapa tulipo. Naomba mikono juu tunaompa Mheshimiwa Mbarawa. Mbarawa we! Namwombea kura ndugu yangu Hamisi Hijazi, mwakilishi makini wa jimbo la Mkoani, na wawakilishi wote wa mkoa wa Kusini na mikoa yote ya Zanzibar. Tunaompa kura Hijazi, mikono juu. Msisahau na jimbo la Kiwani kule. CCM oye! Na waombea kura waheshimiwa madiwani wetu wa jimbo la Mkoani na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Tunao hapa madiwani, mikono juu. Asanteni sana. Kwa hali hii naamini kura zote tutapeleka Chama cha Mapinduzi. Naamini heshima ya viongozi wetu wakuu tutaitunza ndani ya wilaya ya Mkoani. Na waomba sana tudumishe amani, tufanye uchaguzi kwa salama, tusitumike vibaya, na mwisho wa siku kila mmoja ikifika tarehe 29 tuamke mapema penye uhai, twende tukapige kura, baadaye turudi nyumbani, twende tukafanye kazi nyingine tulizojipangia. CCM oye! Mkoani oye! Kusini Pemba oye! Zanzibar oye! Zanzibar Dr. Mwinyi, serikali ya Dr. Mwinyi, Uongozi wa Dr. Mwinyi. Hii nataka niisikie. Hii tukisema uongozi wa Dr. Mwinyi tunasema uongozi unaoacha alama.